Niseme haya kwa kweli, Lea anatusaidia sana, na ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye anayepanga kila jambo. Mungu akipanga hili hamna anayeweza kulitengua hata kidogo. Kwa hiyo ujio wa Lea kuwa mbunge wa Meatu ni mpango wa Mungu. Wajibu wetu sisi tumuunge mkono, tumuombee sana. Naamini atakuja kufanya mambo makubwa kuliko haya aliyoyafanya. Kupitia mkutano huu, mimi kwa kuwa ndiye mtendaji wa hiki Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza serikali, ninaelekeza waheshimiwa madiwani wote wanaotokana na CCM, wabunge wote katika wilaya hii washuke chini kwenda kukutana na wananchi kujua kero walizonazo na kuzitafutia ufumbuzi kama leo anavyofanya. Ninayasema haya kwa sababu madiwani wametokana na CCM, si ndio? Wabunge wote wametokana na CCM. Kwa hiyo ni agizo, na haya tunayafanya tuliyoelekezwa na chama. Twende kwa wananchi, tusiwaogope wananchi. Lea anakwenda kwa wananchi, tumemwona leo anazungumza na wanafunzi. Siku nyingine tunamwona stendi ya Mwanuzi hapa anazungumza na wananchi. Siku nyingine anazungumza na vijana. Kwa hiyo nataka madiwani wangu wote wa wilaya hii ya Meatu, wabunge wangu wote, twendeni tukazungumze na wananchi, tujue kero zao na tuangalie namna ya kuzitatua. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa sana katika wilaya yetu. Ameleta fedha nyingi sana. Sisi wana CCM wenyewe tunazijua ni kiasi gani na zimefanya nini, lakini mwenye wajibu wa kwenda kuwaeleza wananchi ni wewe mheshimiwa diwani na mbunge. Sasa wabunge na madiwani tukafanye kazi hii.